Bwana, mchezo umemalizika hapa jijini Tunis katika nchi ya Tunisia, na sisi Simba Sports Club kufanikiwa kupata ushindi wa bao 1-0, bao zuri na la Kideon ambao limefungwa na Jean Charles Ahoua, asisi tamu kutoka kwa Leonel Ateba Mbida. Lakini leo hii uwanjani nilikaa na mwenye mashindano, pengine wewe ambaye usiyefahamu unaweza kuuliza mwenye mashindano ni nani? Msemaji la CAF Ahmed Ally. Alikuwa na mambo haya mawili ambayo nimewashuhudia. La kwanza alikuwa anatetemeka namna hii, yani namna hii. Sasa sijui ni baridi au mechi ilivyokuwa. Lakini la pili, wakati tumefunga bao alichinja kinoma. Semaji, tuanze hapo kwanza. Hebu chinja kwanza kama ambao tumefunga bao. Ulifanyaje wakati hebu chinja kwanza watu wakuone.
Huo ni mzuko unakujaga automatic.
Aonesha kwanza demo watu waone.
Hayo atakuwa maigizo.
Yatakuwa mengi. Haya. Sawa, hilo la kwanza. Kwenye kutetemeka?
Baridi baba na pressure ya mechi.
Sio kweli. Sio kweli.
Unajua kushikilia bomba sio mchezo.
Ndio.
Ukiangalia mechi ya leo tumeshikilia bomba.
Ndio.
Baada ya kupata bao kipindi cha kwanza, tulihitaji ku maintain hilo bao lisiweze kurudi, kwa sababu huku tulikuwa tunahitaji alama tatu tu. Kwa hiyo kuweza ku maintain lile moja lisirejeshwe ilikuwa ni kazi ngumu kweli kweli. Sasa pale lazima mwili utetemeke.
Ndio ulikuwa unafanyaje sasa tuoneshe?
Baba.
Fanya vile unavyofanya.
Nilikuwa natetemeka baba.
Namna hii.
Kuna muda nikatamani hata nipate sigara.
Wewe na sigara wapi na wapi?
Asi nipate joto la mwili, hata chai.
Chai, kahawa.
Pale ukapagumu leo.
Sawa, turudi kwenye mchezo wenyewe. Hatimaye dakika 90 zimeisha, tumefanikiwa kupata pointi tatu nyingine. Lakini uzuri wa pointi tatu hizi tumezipata ugenini. Mechi ilivyokuwa, ulivyoviona vyote, lakini pia bao ambao limefungwa na Jean Charles Ahoua. Amekuwa na mwendelezo wa namba nzuri kwenye mashindano yote, ligi kuu ya NBC, lakini hata katika hii michuano ya CAF. Assist ya Leonel Ateba, unaweza ukazungumzia vyote ambavyo vimetokea leo katika mchezo.
Kwanza niseme kitu kimoja, mpaka muda huu kwa mujibu wa mahesabu ya Mwalimu Fadlu alitaka awe na alama 10 ama alama 12 baada ya kucheza michezo minne. Yaani alitaka awe hajapoteza hata mchezo mmoja. Na hesabu zikavurugika tulipokwenda Constantine baada ya kupoteza. Lakini bado hatujapotea kwenye mahesabu yetu ya kuitafuta robo finali, na sio tu kuitafuta robo finali, lakini kutafuta kuongoza kundi letu katika kombe la shirikisho. Hii leo tulifuata ushindi, na ushindi wa leo kama ambavyo nilisema juzi na jana ni kwamba ulikuwa unatoa taswira ya Simba kuelekea hatua ya robo finali. Laiti kama tungepoteza hii leo tungekuwa tumejiweka kwenye wakati mgumu, na kinyume chake ni kwamba kushinda mchezo wa leo unajiweka katika mazingira mazuri. Kwa hiyo tumeshinda hii leo, tumejiweka katika mazingira mazuri. Kwa sasa hatuna haja ya kumwangalia mpinzani wetu anafanya kitu gani. Kwa sasa tunachokiangalia sisi ni kushinda kila mchezo ambao uko mbele yetu, na tukifanya hivyo maana yake ni kwamba tunajiwekea uhakika wa kwenda hatua ya robo finali. Pongezi kwa Mwalimu Fadlu, mpango wake kazi umefanya kazi hii leo na hatimaye tumevuna alama tatu. Pongezi kwa vijana wote wa Simba Sports, kwa maana wachezaji waliocheza, waliokuwa akiba, wote ambao walikuwa kwenye squad hii leo wamepambana pakubwa Simba kupata ushindi hii leo. Na pongezi kwa walioamua, walioweka tofauti ya mchezo huu, kwa maana ya Jean Charles Ahoua. Amekuwa na mwendelezo mzuri. Jean Charles Ahoua hakuvutii kwa namna yoyote ile, lakini utampenda tu kwa sababu yeye anatofautisha baina ya timu moja na timu nyingine. Hana vyenga, hana sijui madoido, hana chochote kile ambacho ni unnecessary. Yeye anafanya very basic football, anapata, anafunga, anapata, ana assist. Kwetu imekuwa ni usajili bora sana. Ukimchanganya na Leonel Ateba kule mbele, wamekuwa na ushirikiano wa hali ya juu sana. Tazama ile pinpoint pass ambayo ilitoka kwa Che Malone Fondoh, inapigwa ndefu, imenikumbusha enzi za Pascal Segwawa, ndo alikuwa na pasi za namna hiyo. Yani inatoka airport moja inatua airport nyingine, imetua miguuni mwa Leonel Ateba, akaichetua chetu.
Mabeki wa Sfaxien wakapitiliza, anakutana nayo Jean Charles Ahoua anaweka gambani, inatua chini kwenye mguu wake wa kuume, anaachia kombora moja la maana, mnyama anaondoka na alama tatu Tunis. Ni jambo la kujifaharisha kweli kweli.
Tumalize semaji, tayari tumeshafuzu hatua inayofuata na nini ambacho kinafuata mara baada ya mchezo huu kumalizika?
We are very close, tunaweza kusema hivyo, tumekaribia sana robo finali. Kwa sasa hesabu ni kwenda robo finali, uhakika ni mkubwa mno. Hesabu pekee iliyobaki na 6-6 ni kuongoza kundi. Kwa hiyo kwa ushindi huu ambao tumeipata na mechi ambazo zimesalia mbele yetu hivi sasa, tunachokiangalia zaidi ni mnyama kuongoza kundi. Tunaunganisha mechi nyingine ya ugenini dhidi ya Bravos ambayo tunaamini tutakwenda kupata vile vile matokeo mazuri. Ushindi wa leo hapa Tunisia umetuongezea confidence ya kwamba tunaweza tukafanya chochote katika ardhi yeyote ile. Kwa hiyo ushindi huu umetupa mwanga na picha ya kwamba katika mchezo unaokuja wa pale ugenini dhidi ya Bravos tunaweza kufanya vizuri zaidi. Tukishinda, tukipata matokeo mazuri katika mchezo huo, maana yake kazi inabaki Dar es Salaam dhidi ya Constantine. Hapo sasa itakuwa tena sio robo finali, hapo ni mnyama kuongoza kundi. Tunataka kuikumbuka Simba ile ya 21 22 ile iliongoza kundi mbele AS Vita Club, imeongoza kundi mbele Al Ahly. Tunataka kuikumbuka Simba ile, na ukiangalia Simba hii kwa ubora unaona kabisa hilo linawezekana. Nani wa kumsumbua Simba hapa alipo? Vijana wameonesha ubora wa hali ya juu mno, na uzuri wa Simba ni kwamba kila siku ubora wa mchezaji mmoja mmoja unaongezeka, ndio jambo la kujivunia zaidi. Ukiangalia hivi sasa vijana, improvement ya performance yao ni ya kiwango cha hali ya juu mno. Nilikwambia pale hivi tutaweza kweli kushikilia bomba kwa dakika 90? Ukanambia inawezekana, kwa sababu vijana wanaonekana wana utulivu wa hali ya juu. Mnyama hii leo amefanya maajabu makubwa, na sasa tunaiona robo finali.
Asante sana semaji.
Asante sana.